Kitaifa. Kampuni ya ujenzi wa miundombinu ya China Rail 7th ya jijini Dar es Salaam imeanza kazi ya usanifu na ujenzi wa barabara katika mitaa ya Kariakoo baada ya kukabidhiwa mradi wa ujenzi wa barabara hizo kupitia fedha za Benki ya Dunia DMDP, ambapo kiasi cha bilioni 11 na milioni 100 zitatumika katika ujenzi wa barabara hizo zenye urefu wa kilomita 2.8. Hamis Suleiman anaripoti.
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa baadhi ya barabara hizo ambazo wameanza kuondoa miundombinu ya umeme, maji na mawasiliano ya simu kuanza kazi ya ujenzi huo, mkandarasi mshauri wa mradi huo Elius Logasila amesema tayari kazi ya kuondoa baadhi ya miundombinu imeanza.
Sasa tuko kwenye maandalizi ikiwemo kazi za usanifu hasa survey, na pia tunafanya kazi za utafiti wa miundombinu ya umeme, maji na kebo za data kama TTCL ambazo zinapita chini ya hizi barabara. Inabidi zihamishwe ili kuruhusu ujenzi wa barabara. Kazi hizo tayari zimeanza.
Because we started collect this data and for the and this design and alignment, we started from Olympia. Then from Olympia, then started this Omni London, Kiungani, and Mubaruku, finish then here.
Barabara nyingine zitakazojengwa kwa kiwango cha lami kwa kiasi cha shilingi bilioni 2.4 fedha za ndani za manispaa Ilala ni pamoja na mtaa wa Agre, Likoma, Muheza, Tandamti na Kiungani.
Kwa eneo lote hili kwa kipindi hiki itajengwa lami, kitu ambacho miaka yote ilikuwa hakuna na ilikuwa ni kero kubwa sana maeneo haya ya maji kuvuja, mifereji hakuna. Kwa bilioni 11 ni pesa za World Bank ziko tayari na mkandarasi mnamwona yuko hapa. Bilioni 2 milioni 400 zitatumika kujenga barabara za hapa kwa pesa zetu za ndani.
Chini. Kwangu tena ni faraja kubwa sana kwa sababu kwanza ilikuwa wakati wa mvua yani ni aibu. Ilikuwa kama mtu kavaa suti afu chini na kanda mbili. Lakini sasa naamini kabisa njia hizi zikitiwa lami zitafanana na majengo yenyewe, itafanana na Mission Quarter.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Rais.